Mangelepa, Kasongo, Shida. Hizi ni nyimbo ambazo zilikuwa zikiimbwa na zina maana yake, na ni nyimbo ambazo watu wengi walifaikia sana.
Historia ya muziki wa rhumba yenye asili ya Kikongomania ni ndefu. Miaka ya 60 bendi kama vile Super Mazembe, Orchestre Virunga, Les Mangelepa pamoja na wanamuziki kama vile Samba Mapangala, Baba Gaston, Kasongo wa Kanena, Koko Zigo waliingia nchini Kenya wakicharaza muziki wa rhumba kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, zamani ikijulikana kama Zaire, sauti ambazo zimesalia kupendwa na wengi hadi sasa.
Hizi nyimbo tuzicheza sana sehemu za Kisauni, wakati madisco alikuwa ndio yaanza kuinukia wakati huo. Kuna bwana mwingine alikuwa anaitwa Babusha, ndio alikuwa tunamjua kama ndio mwenye ngoma hizi za hii madisco hii.
Tunafurahi. Wao wametusaidia sana, wametupa, wameleta ile Kongo. Kongo wameleta Kenya. Maana Kongo kwa tunaangalia kwa TV. Sasa ile Kongo iko vivre, iko live.
Micheline Mukendi.
Nyakati hizo redio zilikuwa muhimu sana na maeneo ya burudani ndio yalikuwa yakichipuza, pamoja na miondoko vijijini iliyokwenda kwa jina disco. Kuna baadhi ya watu walitifua vumbi hilo katika ulimwengu wa rhumba na wanasimulizi hai kuhusu midundo hiyo ya aste aste, japo yenye utunzi uliotiwa skuli.
Niko alikuwa ni mwanamuziki mmoja alikuwa akicharaza gitaa kwa njia nzuri sana, muziki wake pole pole. Alafu wakaja kina marehemu Franco, kina Tabu Ley na wengine wengi wanamuziki kutoka Kongo.
Baba Gaston ambaye walimuita Ilunga wa Ilunga ama kamanda wa kamanda. Huyu ndiye alileta sana wanamuziki wengi kutoka Kongo. Kwa sababu yeye alikuja na akafanya kama hapa Kenya na Tanzania ilikuwa ni kama makao yake.
Lakini mbona ladha hii bado imesalia kama chungu kinachopikiwa na wengi katika siku za usoni? Karibu katika makala ya Congo Ndogo ni kupakulia uhondo na utamu wa rhumba yenye asili ya Kikongo. Vibao kama hivi na wanamuziki kama Baba Gaston anayefahamika kwa kibao Kakolele Viva Christmas, bendi ya Orchestre Les Mangelepa au kipenda Les Mangelepa walivuma na kibao chao Nyakokonya. Super Mazembe nao waliwakilisha vibao kama vile Shauri Yako, ambao baada ya kuishi Kenya waliimba wimbo kama vile Ouma. Wote hawa na wanamuziki wengine walianza kuwika miaka ya 60, 70 na 80 wakitikisa mawimbi kwenye vilabu mbalimbali vikawajua kwa majina, redio na disco kama vile harusi nchini Kenya, iwe Nairobi, Mombasa na janibu nyingine, na hata mataifa jirani kama vile Tanzania. Lakini Kenya ndio ilivuma zaidi hadi kujipatia jina The Second Paris, yani Paris ya pili.
Me ngai moyen na boyo ya te. Ata toke na tribunal, nakoyebisa mpe juge wana moyen na boya yo ya te.
Nyimbo hii Kizunguzungu, Mangelepa, Kasongo, Shida. Hizi ni nyimbo ambazo zilikuwa zikiimbwa na zina maana yake, na ni nyimbo ambazo watu wengi walifaikia sana.
Kuna kilabu kimoja mashuhuri sana hapa Nairobi ambacho kilikuwa kikijulikana kama Starlight. Kulikuwa na Starlight, kulikuwa na Brilliant, kulikuwa na Alliance. Wakati huo wa muziki wa mchana mchana hivi, wakati wa bugi na wakati wa jioni pia, bendi nyingi za Kongo zilikuwa hapa na wananchi wengi sana wa Kenya, haswa hapa Nairobi, walikuwa wakipenda sana muziki wao.
Miaka ya 70, miaka ya 80 hapo Ndio nilikuwa naanza sasa, ilikuwa excitement, nasisimuka sana, nashtuka kwamba mimi ndio huyu naongea na Franco, mimi ndio huyu naongea na Verckys,
Vibao hivi na matokeo haya kwa mzee Ramadhan yanavuta kumbukizi za siku za ujana wake na waliokuwa marafiki wake wa enzi hizo.
Hata kama iko Bamburi, na sisi tulikuwa tunakaa Kisauni. Ukisikia iko Bamburi, Bamburi la leo, Mtopanga, hata kama ni saa 4 usiku sisi tunaenda. Hasa tulikuwa tukiulizana safari hii, kama tunaulizana kama hii Jumamosi hii itakuwa ni wapi. Kuna laini nyingine ilikuwa inaitwa Galanamaro hapa msikitini hapa Kisauni hapa. Hapo ilikuwa ni laini ya Wapokomo. Hapo ndio Galanamaro ilianza hapo. Na hapo ilikuwa ndio sasa tukienda hapo Wapokomo ndio nao walikuwa wamezidi sana, ndio ni wengi zaidi wakati huo.
Ni mihemko inayomfanya mzee Risasi kuhisi misuli ya ujana kumjia pindi tu anaposikia au kuwaona wanamuziki wa rumba wakifanya mambo yao.
Na hivi sasa ikiguswa hiyo nyimbo, wewe imetukumbusha huko nyuma kabisa. Bwana, huwa nasikia raha kabisa, hata unikumbusha wakati huo sasa nikajua kama kwanza unikumbusha wale watu walikuwa nikicheza nao vile tumeshikana kama na wasichana nini.
Wakati ambapo tulikuwa tukitangaza live hapa tulipo ni katika kilabu cha Starlight ama katika kilabu cha Alliance, ambapo tunawaletea muziki huu moja kwa moja kutoka hapa. Watu wamejaa hapa, vile wanavyoingia, mimi nikitangaza inamfanya yule msikilizaji naye pia kuwa na ile hamu ya kujiona kana kwamba yuko pale katika ile hali.
Ujana wa kuisakata rumba na mrembo polepole, na upande wa pili mziki huu na wanamuziki husika kwenye redio. Kwa muktasari, walijimwaya mwaya ukumbini tena kwa raha zao. Waliokuwa wakati huo na kupata fursa ya kutangamana nao wanasema ilikuwa ni mziki usiohitaji fujo za viungo wala akili, iwe ni katika redio yako au eneo la burudani. Hapa ndipo palikuwa nyumbani pa wengi.
Ni muziki wa taratibu ule, hauna fujo, na kwa wakati wa sasa ni muziki wa kizee, ama kwa wale wanaopendana haswa, pengine mkishikana na mpenzi wako ama mchumbako, hamtaki mambo mengi, mwacheza huku mazungumzo, mwenda taratibu taratibu.
Baba Gaston ila ndiye anayesemekana kufungua milango ya mjo wa wanamuziki hawa na vipaji vyao.
kwa sababu utapata kitambo sana kabla hata sisi kupata independence, kulikuwa na wakongwe wale kama kina Edward Masengo na vile vile Jean Bosco Mwenda ambao walikuwa wana ushirikiano na magwiji wa miziki taratibu ya Kiafrika hapa nchini Kenya kama vile marehemu Mzee Fundi Konde, Paul Mwachupa, Fadhili William na wengine.
Rumba kutoka Zaire ikaanza kukubaliwa polepole kutokana na ala zao na jinsi walivyokuwa wakiupika mziki huu.
Wale wanamuziki walikuwa sio watu wa kuingia kwa mambo ya muziki kutengeza pesa, walikuwa wanaingia kwa mambo ya muziki kwa kama kutumwa, ni kama pasta, ni kama imamu. Ni wale watu ambao kwa mapenzi ya muziki wanaingia katika fani ya kucheza muziki.
Tumkumbuka kama mwanamuziki anaitwa Nico. Nico alikuwa ni mwanamuziki mmoja alikuwa akicharaza gitaa kwa njia nzuri sana, muziki wake pole pole. Alafu wakaja kina marehemu Franco, kina Tabu Ley na wengine wengi wanamuziki kutoka Kongo.
Wanamuziki kama vile Tabu Ley, Mbilia Bel, Madilu System na mfalme wa rumba kutoka DRC Congo Franco Luambo Makiadi huenda wamelala, lakini sauti zao zimebakia kuliwaza wengi. Sauti zinazong'oa nyoyo na nafsi za mashabiki wa mziki hiyo wanaojumuisha hata vijana wa kileo. Pengine tuseme ni mziki wa vijana wa jana na wa leo, na ndiyo sababu Ukitembea katika vilabu au maeneo ya burudani, si hapa Mombasa pekee, bali katika kila pembe ya taifa hili, bado wanatisha.
Mi nakuja hapa juu ya muziki wao ni mzuri, wana play music vizuri, muziki yao wana play international music.
Nikisikia rumba, hata kama niko na stress, nikicheza kiasi nasikia niko relieved.
Mziki ni ule ule, lakini kwa sasa wanaofanikisha ni tofauti. Bendi kama vile Amiti Muzika yake Christine Tambwe, Amro la Muzika Band inayoongozwa naye Amro Dijini, pamoja na Ideolojia chini ya Riki Mulolo zimeibukia kupendwa sana kutokana na muziki huu wa rumba kutoka Kongo ya Kinshasa. Ijumaa ya leo tulitembelea mkahawa wa Fatimia. Ngoma ya kwanza iliyotua katika masikio yetu ilikuwa Fatimata yake Sam Mangwana. Wanaocharaza ngoma yake ni bandi ya Ideolojia Muzika yake Riki Mulolo, lakini ni ala hizi zinazowafanya wengi kuja hapa kila siku ya Jumatatu na Ijumaa.
Mimi ni fan ya hii bandi. Mimi ni fan wa bandi mingi sana Mombasa. So ngaza mimi ni twalingana tunasema naza mokolo ya mouvement bango. Mimi pia ni member wa bandi kama mkubwa wa bandi pia. Lakini kifan
Mi niko poa, nasikia tu raha ya muziki hapa, tunasikia gita ikipiga.
Gitaa kama hii anayoicharaza bwana huyu na ala zingine wanazotumia pamoja na kinanda, mdomo wa bata ukipenda saxophone, ndumba pamoja na ngoma hizi ndefu na kubwa ukipenda msondo kuchanganywa na sauti ya kumtoa nyoka pangoni, ndio sababu ya wao kufika hapa kwa wingi wa hesabu.
Ni muziki ambao iko taratibu na inafurahisha mwili, inafurahisha pia akili wakati umechoka, wakati uko na mawazo pia.
Unajua rumba ni mziki wa taratibu, hauna jasho, hauna stress, you understand how it goes about. But mayoyo, wewe huwezi enda kukaa usikize mayoyo, huwezi rukaruka kama wao. But rumba anybody anaweza kaa akaenjoy.
Wapo wale ambao kale yao imewalazimu kuzama katika bahari ya mziki wa rumba yenye asili ya Kikongomania.
Lingala mimi wakati nilikuwa mdogo, baba yangu marehemu alikuwa anatokea ile Franco Mario. Sasa nilipokuwa mkubwa bana nasikia Mario. Sasa naposikia Mario sielewi maana yake. Mamu hizi sasa nikasema jua ndio Lingala. Nikakutana na Kongolezi moja akanipea vitabu. Nikajua sana kidogo napenda rumba.
My father used to listen rumba, but by then sikuwa najua ni nyimbo gani.
Chovya chovya ambayo kwa Joyce na wengine sasa imekuwa mazoea.
Wamekuja kugundua hawa vijana kwamba watu hawataki makelele sana, wanataka mziki ambao unaenda taratibu, kwa sababu wateja sana wa miziki ya rumba ni wale ambao wanataka ukienda kama ni club, ukimpeleka mpenzi wako unamshika taratibu, mnazunguka tu, sio ndio upate nafasi kama wewe ni kijana pia kutia story hapo, tie mistari, pengine unachumbia hapo, unajua.
Hauna jasho, hauna stress, you understand how it goes about. But mayoyo, wewe huwezi enda kukaa usikize mayoyo, huwezi rukaruka kama wao. But rumba anybody Anaweza kaa akaenjoy.
Muziki ambao labda pengine utakuta umefanya kazi umechoka na nini na nini, sasa wataka muziki ule ambao utakuliwaza taratibu polepole, na ule mpigo wake wenyewe ule muziki, magitaa yale yanavyocharazwa, sauti zile za nyimbo zinavyotoka.
Wakiwa 15 kwa idadi, wamekuwa wakicharaza mziki huu wa rumba kwa miaka 12 sasa na kujipatia umaarufu, lakini hawapo pekee katika maeneo ya Bombolulu, maeneo ya Summit Grill Bombolulu. Hakukaliki, hakuingiliki, kumejaa pomoni. Mashabiki na wafuasi wa rumba wanaifuata dawa na kuabudiwa wakati huu ni bendi inayoitwa Ambro Dijeni na Keshoe. Tuliamua kupiga darubini maeneo ya Zaituni Bamburi. Ala, mziki wa rumba usiku kucha wanaocharaza hapa ni bendi ya Amiti Muzika ya Christine Tambwe.
Hizo ni ngoma zina message, inaongea kuhusu mambo inayofanyika kwa jamii, mambo ya kawaida.
Kwanza tuna hiyo kuunga mkono, support ni kubwa, sababu wakati bendi kusimama si nguvu yetu peke yetu. Kwa hivyo tunapata support nyingi kutoka kwao ili bendi iweze kuendelea kurekodi na kupata pia chakula yetu ya kila siku.
You can see the guys singing live. So when you dance, you know what you are dancing at.
Ndio starehe yetu ya Mombasa. Kila Ijumaa hapa ndio patapatikana bendi yetu hii, twaipenda, lazima tuipatie support ya kutosha.
Ni starehe ambayo huenda ikakufanya wewe ukasema kuwa mazoea yana tabu, lakini ikiwa ndiyo dawa, bila shaka hautakuwa na budi.
Wakongo wanajua kupika rumba jikoni, lakini hawajui kukula. Lakini nilikuja kuona kwamba Wakenya ndio wanajua kukula rumba.
Tunasema yeye za dokotolo, yeye ni kama daktari. Sisi tunakuja kufuata kisi kwake dawa.
Sasa ndio kwa maana sisi tuliitwa hapa na tukakita mizizi hapa na tunaendelea kuburudisha Wakenya.
Muziki wa rumba uendelee hata kwa generation inayokuja, kwa hata vijana siku hizi naona wameingia kwa rumba, hakuna mayoyo tena.
Ndivyo vifaa wanavyovitumia pamoja na kutoa sauti tamu ya kumtoa nyoka pangoni na kumfanya yeyote kutoka nyumbani mwake kuja mahala kama hapa kuweza kusikia sauti ya rumba, sauti ambayo wengi wameanza kuienzi katika maeneo haya.
Especially Ambro. I always come here because of Ambro.
Nafikiri wamezoea kuanzia mababa wetu wa kitambo walikuwa hapa, kuanzia watu wa Mangelepa, kuanzia Samba Mapangala, wale wote wa zamani. So watu wa Kenya wamezoea na wanatupenda, wametukubali.
Na tunakazana, tunafurahisha watu wengi, tunawatoa stress.
Nafikiri hii ni maneno ya ukoo, sababu sisi tulipata Kenya kwamba muziki wa Kongo ulikuwa umekuja kwa wingi hapa, na Kenya mara nyingi muziki ambaye ilikuwa natawala hapa ni ya Kongo. Hata mimi wakati nilifika hapa nilipata kwamba ni muziki ya Kongo peke yake ndio ilikuwa ikitawala. Baadhi ya hizi muziki ambaye zinaingia karibu 20 mwaka 2002 hizi ma hip hop na marap ndio zinakuja kuleta tofauti kidogo Kenya.
Sariki ndio daktari, sisi ni wagonjwa, wanatupea ile muziki ambao tunataka na anatufurahisha. Tuzopambola bino, tuzopambola bango, tunabariki pia kidogo kidogo kidogo, tunapata, tunainua ile bandi, tunainua ile hadhi ya bandi.
Tunafurahi sana, tunaona Wakenya wanapenda muziki ya Kongo. Kila tukicheza wanajitokezea kuja kwa wingi, but tuko na challenges kiasi, unajua kwa kila kitu kose challenges.
Na changamoto hizo ni nini?
Hatupati ile sponsor. Ingelikuwa vizuri kama Wakenya pia wanaweza kupata ile sauti Watusaidie pia kwa kuinua muziki ya rumba. Tunajiinua wenyewe, ndio unaona tuendelei sana, tuko pale pale.
Kama kwa mfano ukitoa mwimbo yako, original song yako, kuchezwa kidogo na kuwa ngumu. Hiyo ndio challenges tuko na kucheza kwa media, yani kwa TV ama kwa radio kidogo ni ngumu. But if kwa live watu wanajitokezea, wanakuja kwa wengi.
Kando na hayo ya changamoto, Wakenya wameibukia pia kupenda rumba hii inayocharazwa moja kwa moja ukilinganisha na ile ya disco.
Siku hizi watu wanataka kidogo, wanataka nyimbo ambazo wanazisikiza, wanaelewa, wanamrekebisha anaipiga mziki. Kama mwenye bendi hapa tukitaka kumwambia kwamba tubadilishie, anatubadilishia, anatusikiza. Lakini ukienda kwa klabu unakuta kwamba yule DJ muda mwingine hamsikizi mteja. Kidogo naona kama watu wanabadilika kutokana na kwamba watu wanataka kusikiza sehemu ambao wanasikizwa. Kwa hivyo watu wa bendi wana faida kutokana na kwamba wanasikizwa, wakiambiwa warudie wanarudia, lakini ukienda kwa DJ bado anataka, anakusumbua sana. Anakusumbua kila ataka arudie, hataki. Ukimwambia fanye hivi, anataka kupiga nyimbo ambazo anapenda yeye, lakini sio wateja.
Tunacheza kwa request. Hao wamekuja wateja, hao ndio wanafanya sisi tunalipwa. Sasa wakituitisha nyimbo, tunahakikisha tunacheza hiyo nyimbo.
Ina depend mahali umeenda. Unaweza enda mahali hakuna live music, na kama wanakupigia rumba una enjoy.
Haina haja tuite Koffi Olomide, ba Ferre Gola, ba Fally Ipupa, akina Ariki wana represent yote hiyo. Maana tukitaka muziki fulani wanatupigia original.
Live band watu wengi wanaikimbilia kwa sababu wakati ule mwingine zile nini zilikuwa zinachezwa ni zile za wakati wa kitambo, na sasa siku hizi mambo ni digital, watu wanataka waone ndio wafurahie.
Sababu kama ingekuwa disco sisi hatungeitwa kuja hapa. Ni sababu wanataka performance, live performance. Ndio kwa maana sisi bado leo na tunaendelea kulea watoto wetu katika hiyo music.
Katika ile hali
La kusisimua ni kuwa baadhi ya mashabiki hawa wamefahamu ratiba ya bendi kiasi cha kuwafuata kila waendako Jumatatu hadi Jumamosi.
Huwa hawa jamaa nawafuata kila mahali, manake wanaimba nyimbo, wanakutranslatea, una Kiswahili, unaelewa hiyo nyimbo inasema nini.
Clubs na entertain rumba tena sana, na where there is rumba, club inajaa.
Naona kwa sababu wako na fun, wako na wasichana warembo, wana entertain. Kwa hivyo nafikiria ndio sababu pengine inafanya watu wawe na morali.
Kuna some clubs wamefunga kwa sababu rumba haipigwi hapo, and most fans wanaenda mahali kuna rumba.
Nimeleta watu karibu 20 hapa sasa hivi. Marafiki zangu tunafanya nao kazi. Nimeleta hapa waje sikie rumba leo ikiwa sikukuu. President Abiso Riki pia anatufurahisha.
Kuwafuata wanabendi hawa na miziki ya zamani wanaoicheza sana, wameibukia kuwa marafiki na wengine kujifunza Kikongomania au Kifaransa.
wanabakia katika nyimbo za zamani, kwa sababu ule mtindo wa zamani ndio mtindo ambao mpaka sasa bado unapendwa. Pengine utaona kwamba wengi wao wamekuwa na shida ya kuja na miziki yao ya kutunga wao wenyewe, rumba zao wenyewe za kutunga. Sasa wakaona kwa vile ambavyo watu wanapenda ule muziki wa zamani wa kina Franco na kina Tabu Ley na kina Nico. Sasa pengine wao wakianza kutunga nyimbo zao hazitakuwa na ladha kama zile nyimbo za zamani. Ndio wakaona kwamba wanajua wazi wazi kwamba watu wanapenda ule muziki wa zamani. Kwa hivyo hata wakija na nyimbo zao mpya mpya, utaona mitindo ni ile ile ya rumba za zamani.
Wanamuziki wa sasa nafikiri wanaingia kwa kazi ya kimuziki kutafuta pesa. Wale wa zamani walikuwa wanaingia kule kwa mapenzi, na wanapoingia kule unapata kwamba si mtu mmoja ambaye alikuwa anahusika na mambo ya ngoma. Kama tuseme rekodi moja ikitungwa, unapata mwenye anafikiria ile melody ni mtu tofauti kabisa na mwenye kuandika mistari. Alafu wakisha andika mistari wapate melody, sasa unapata mtu wa kucheza Drums yule Sogora ni tofauti, naye anatia utamu wake vile anavyotaka. Mtu wa kucheza gitaa, lead guitar ni tofauti, alafu naye atie utamu wake. Mtu wa rhythm na bass ni tofauti, mtu wa kucheza tumba ni tofauti. Sasa unapata kila mmoja anapewa nafasi ya kuchangia, na kabla ya hiyo ngoma hata kurekodiwa sasa ianze kuuzwa, unapata kwamba hiyo bendi ilipoibuni, ilipoianzisha, ilipoiweka utamu, imeifanyia testing kwa club mahali ambapo wanacheza hiyo ngoma karibu 2 months na haijatoka sokoni. Lakini siku hizi mtu anafikiria ngoma, yeye ndiye anafikiria drums zitachezwa namna gani, yeye ndiye anafikiria keyboard itachezwa namna gani, yeye ndiye anaandika mistari, yeye ndiye ako na melody. Kitambo hiyo ngoma itoke, in one day ngoma ishatoka. Ndio maana ukienda mahali unapata mtu ni msanii alitoa ngoma last month, ngoma hiyo imeanza kuvuma, alafu watu wanamwambia, ah, Machokaa, mbona ngoma nyingine hakuna?
Mimi naongea Lingala, na sio Lingala baba. Wewe ambao kama mtu anijui atajua mimi ni Mkongo. Mimi nazo Lingala, mimi naongea Lingala. Lakini kwa Wakenya wenzangu ambao wananiangalia sasa hivi wanajua mimi ni Mkenya. Sasa iliingia kwa damu wakati tunasema Lingala tunasema tangu azaki mwana mokuse. Wakati nilikuwa mdogo nikasoma nikajua Lingala mpaka sasa naongea Lingala. Ngaza fanatic.
Tukicheza hao mafani weko hapa ndio wale tunakuwaka nabo kuanzia Monday, Tuesday mpaka vile Sunday, ni wale wale, anakuja leo hapa, kesho atakuja kwingine.
Na nyimbo ambazo wanaimba wana zingine ambazo wanaimba za kwao na zingine ambazo wanapiga copyright, lakini wanapiga copyright kulingana na vile walivyoisikia. So watu wanataka vitu kama hivyo wafuatilie wakizisikiza live.
Wengi wao hawajua hata kucheza muziki, na ni kompyuta inatengeneza na wao wanakuja kuweka sauti, ama wengine wanachukua tu samples ya instrument ya wanamuziki fulani na wanakuja kuweka sauti, wana hasa ndio muziki wanaita muziki ya kisasa.
Hali yao ya maisha ni kutokana na mziki. Vibao wanavyochereza sana ni vya waliolala, lakini umaarufu waliojipatia ni kama kumfananisha mama anayelea mtoto asiye wake. Ndiposa magwiji katika fani hii wanashikilia kuwa
Muziki huu wa rumba hauwezi kumalizika kabisa kabisa kabisa. Sisi tutaondoka hapa duniani, lakini muziki huo bado tutauacha hapo ukiendelea.
Rumba haiendi mahali, rumba haiendi mahali. Sisi ndio tuwaondoka, yeah? Rumba itatuzika sisi, watoto wetu na wajukuu. Rumba is here to stay. Yeah. So we better get used.
Doris Beyason.
Mila lobi stoppe. Allez temporiser.
Le boss Van Négrière na Angola.
Chuba, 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 chuba. Ndenge alobi stoppe ye.
Francis Mtalaki, KTN News, makala ya Congo Ndogo.
Duvida Tira Kulumbimbi.
Jean-François lobi, ndenge alobi stoppe ye. Allez temporiser.
Duvida Tira Kulumbimbi.
Jean-François lobi stoppe ye. Allez temporiser.
Rajab Duani.
Twanga photo. Buka kingo. Toseka moke. Twanga selfie. Egodide. Egodite.
Claudicia.
Egodite.